Mpenzi mtazamaji, karibu katika channel yetu siku ya leo, na mada yetu ya siku ya leo ni mbona wanaume hawapendi kubeba watoto wao ama hawapendi kusaidiana na mabibi zao kuwabeba watoto wao. Leo nina mgeni na tutaweza kusikiza maoni yake na tutaweza kujua sababu ya wao au wanaume kutoweza kubeba watoto wao ni kwa nini. Karibu sana katika kipindi cha leo na weza kujitambulisha alafu uweze kutupa maoni yako.
Okay, asanti. Mi naitwa Mercy. Okay, kitu ambacho naweza sema ni kuwa wanaume wanaogopanga kubeba watoto kwa sababu ya gossip. Watu wengi huwa wanaongea sijui huyu amekaliwa, ndio maana anabeba mtoto. So hiyo kitu ndio huwanga wana avoid sana. Alafu wengine huwanga wanajiambia sijui traditions mambo na hiyo ati hufai kubeba mtoto, mtoto anafaa kuwa na mama. So naweza waambia wanaume, mtu mwenye anapenda familia yake haufai kusikia mambo kama hiyo juu mko hapo msaidiane nyinyi nyote. Yeah.
So mpenzi mtazamaji, umeweza kusikiza kutoka kwa mwanadada wetu hapo, na ni dhahiri shahiri kuwa ameweza kudhahirisha kuwa ama kusema ya kuwa mtoto ni wa wazazi wawili, ni wa mama na ni wa baba. Kwa hivyo sioni jambo kubwa hapo kumbeba mtoto wako, hata kama ni katikati ya umati wa watu, unafaa kuonyesha huo upendo na kusaidiana na mke wako. Tafadhali nimeshukuru sana, eza kutoa maoni yako hapo chini na uweze kushare hii video na marafiki zako, pia uweze kulike hii video, na katika video itakayokuja tutaweza kushirikiana pamoja na kuwa na wakati mwema. Until our next episode, bye and see you.